Naitwa Rajab Salim Juma, niliyewahi kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF. Kwa kweli Icon TV ni miongoni mwa chombo ambacho kimekuwa kikitoa taarifa mbalimbali katika jamii yetu, na inaweza kuwa ni miongoni mwa chombo ambacho binafsi nakipenda kwa sababu inatoa taarifa kwa haraka zaidi. Basi nitumie fursa hii pia, tarehe 22 ya mwezi Disemba watafanya sherehe zao za kutimiza miaka 2. Mimi Rajab Salim Juma nitakuwepo katika tukio hilo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Twendeni tuishe. Oh, Mheshimiwa Lema, tumesikia na wewe watakufunga, watakufunga na Mbowe. Sikiliza, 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 mwili wangu umechoka, lakini roho yangu iko imara kwa lolote. Wacha mfunge Mbowe, wacha mfunge Mnyika, ataibuka mtu ambaye hata jina lake hamkuwahi kulijua, atashika fimbo, ataelekeza njia. Twendeni tufike ukingoni. Na Magufuli anatufikisha ukingoni haraka sana. Hakuna mtu anasaidia nchi hii kama Magufuli, kwa sababu Watanzania wangepata rais mwingine kama Kikwete, taifa hili lingeharibika zaidi. Magufuli amekuja kuwakumbusha umuhimu wa bunge huru, mahakama huru, polisi huru na taifa huru. Na leo mmegundua nyie hamko huru. Twendeni tufike ukingoni, tutapata njia. Mheshimiwa, watakupiga risasi kama Lissu. Twendeni tufike ukingoni.
Tuko tayari.
Twendeni. Ugunduzi wa ndege haukuwa rahisi, lakini leo ndege inaruka duniani. Ugunduzi wa umeme haukuwa rahisi, lakini leo umeme unawaka duniani. Matatizo ni baraka, sio hasara. Mwacha tupeleke kwenye kona.
Pambania huko.
Mimi huwa naota, mimi nimeota mara tatu namtetea Magufuli. Yaani nimeota kabisa serikali yake namuonea, alafu nikamwonea huruma nikamtetea. Nikamwambia Mungu, ni ndoto ama wenge? Mungu ananiambia ndoto iko hivyo hivyo.
Kuamka. Namuoneaje huruma? Namuoneaje huruma? Kuamka kwanza.
Hawa watu wa leo wanaosimama kama vinara wa mateso watakuja kuwa watumwa mbele ya macho yenu. Twendeni tufike ukingoni. Ninachoomba, Kinondoni tuliibiwa kura, Siha tumeibiwa kura, Arusha tumeibiwa kura. Tuchore line ya uonevu, tuweke mstari kwamba Ukonga inakwenda kutoa taswira tutalinda vipi kura 2020. Mheshimiwa Lema, nitakufa. Sikiliza men, nikwambie, usipokufa leo utakufa siku moja. Ni bora ukufa leo shujaa kuliko uje ukufa siku moja na malaria. Oh, mheshimiwa, nikipigwa risasi itakuwaje? Kuna wanaokufa na bodaboda, kuna wanaokufa na typhoid. Huwezi kuepuka kifo, unaweza kuchelewesha kufa mapema, ila binadamu anayekufa mapema kwa ajili ya haki ni maiti bora kuliko binadamu anaishi duniani akiangalia dhuluma inatendeka. Kwa hiyo kosa kubwa tulionalo ni woga. Kwa dhambi kubwa na mbaya kuliko zote duniani sio uzinzi wala ulevi, ni woga. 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 Oh, mheshimiwa, polisi wanatupiga wangapi? Wangapi? Hivi mimi na nyinyi nani na maadui? Mimi siku hizi nakuja da, naishi Kimachani, siishi Kiboya. Siishi Kiboya. Kwa sababu nataka niendelee kuwepo, tufike ukingoni 2000 waoneshe. Mimi nitaonyesha njia. Nitaonyesha njia. Na serikali hii kwa Mungu ninayemjua haitaniua wala haitaona kaburi langu. Nakwambia. Wapange usiku na mchana, I will never die mpaka nione mabadiliko ya taifa hili.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.